Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo neno la Bwana katika somo la kwanza tunakutana na wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya ahadi. Hakika wanashindwa kuifurahia hii nchi, ndugu zangu. Kile walichoahidiwa hawakioni kwa sababu wameyakiuka maongozi ya Mungu. Wanaishi kwa kuyaiga mataifa mengine yaliyokuwa yamewazunguka. Wao walifikiria kwamba mataifa mengine yalikuwa yanafurahia sana kwa sababu ya wao kuwa na mfalme. Kitendo cha wao kukosa mfalme wa kibinadamu kama hayo mataifa mengine kiliwafanya wajifikirie kwamba ndio sababu za wao kushindwa kuishi maisha ya furaha au maisha ya raha. Na leo wanajichagulia mfalme aliyeitwa Abimeleki. Mungu ndiye alikuwa mfalme, amewaongoza tangu Misri mpaka wamefika nchi ya ahadi. Sasa hivi wanamkataa Mungu kama mfalme wao, wanamtafuta mfalme wa kibinadamu, wanamchagua Abimeleki. Na huyu mfalme kwa hakika alileta shida badala ya raha kwa wana wa Israeli. Huyu mfalme atawaletea moto badala ya kuwapa utulivu. Ndugu zangu, tunachojifunza haya ndiyo matokeo ya kuzitegemea nguvu zetu na kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kile tunachokichagua, tunachokiona kuwa chema sana, kumbe tunakikuta kuwa hatari kubwa sana kwetu, yenye kutuletea maisha ya maangamizi, kama huyu Abimeleki alivyokuwa kwa wana wa Israeli. Hivyo tuache kuzitegemea nguvu zetu zaidi kuliko kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Mungu atangulie kwanza. Wengi wetu tumeanguka kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi. Tunajiamini mno. Tukumbuke udhaifu wetu na kuwa wapole na wenye hekima zaidi. Na katika somo la Injili, Yesu anatoa mfano wa wafanyakazi waliokwenda katika shamba la mizabibu na kulipwa mshahara mmoja. Waliotangulia, waliowahi mwanzoni kabisa, waliokuja katikati, waliokuja mwishoni kabisa, wote wanalipwa mshahara mmoja bila kuzidishiwa. Wale wa mwanzo walifikiri watazidishiwa. Ndugu zangu, hii kwa hali ya kawaida Yesu anawaeleza mitume wake. Tukumbuke Injili ya leo ni mwendelezo wa Injili ya jana na juzi vile vile. Baada ya Yesu kuongea kuhusu tajiri jana na kumalizia Injili kwamba wa kwanza watakuwa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza, Yesu anawaambia mitume wake kwamba pengine Wayahudi walifikiri kwa sababu wao kupokea ujumbe wa Mungu mwanzoni wataendelea kuwa pengine wa kwanza tu, au pengine watalipwa tofauti na mataifa mengine watakao kuja kupokea Injili baadaye. Lakini Yesu anataka kutuambia kwamba hata wale ambao pengine bado hawajamjua Yesu, hata wale ambao bado hawajamuongokea, wakijua tu ukweli wa Injili wakamuongokea Mungu, Mungu atawalipa sawasawa na sisi ambao pengine tulishawahi kabla. Kwa hiyo usishangae hata wale ambao pengine ni unaona pengine ni wadhambi, siku wakitubu, wakirudi, wakiajiriwa katika shamba la mizabibu, mshahara utakuwa ule ule. Na sisi pengine tutafikiri kwa sababu tulikuwa tumewahi tutapewa zaidi. Hapana ndugu zangu, Mungu ndiye mgawaji wa mapaji yake, na hakuna mtu yeyote anaweza akamuendesha au akamuongoza kwamba unapaswa ufanye hivi na hivi. Ni maamuzi ya Mungu, ni upendo wa Mungu. Mungu ndiye anayetoa wokovu, ndiye anayetoa huruma, anayetusaidia sisi kwa sisi kumchagua yeye. Kwa hiyo utayari wako tu wa kuamua kumchagua Mungu, Mungu atakulipa anavyopenda yeye mwenyewe. Na Mungu anapofanya hivyo kwa mtu yeyote yule, hakuna wa kumuuliza. Ndugu zangu wapendwa, yawezekana wale waliofika mara ya mwisho walionyesha nia ya kufanya kazi kwa bidii zaidi na ndani ya muda mfupi. Nia yao iliweza kumfurahisha mwajiri wao kuliko walivyokuwa pengine wale wa kwanza. Wale wa mwisho hakika walikuwa na nia ya kufanya kazi, kwani walikuwa tayari kukaa sehemu ya soko hadi jioni wakiwa wakitafuta kazi. Hivyo mwajiri alifurahishwa sana na nia yao na utayari wao wa hawa waliokuwa tayari kufanya kazi, lakini wakakosa mtu wa kuwaajiri. Lakini walivyokubali tu wakaenda. Hakika Mwenyezi Mungu naye huangalia nia na utayari. Yaani vitu, nia yako na utayari wako. Utayari wa namna hii na bidii ndio utakao kufanya uingie mbinguni. Hivyo tuwe na nia na bidii na utayari wa kufanya kazi katika shamba la Bwana. Shamba la Bwana lina wafanyakazi wengi, lakini wengi wetu hatuna nia ya kufanya kazi. Tuwe na nia ya kufanya kazi kama wale wafanyakazi ambao walikuwa tayari hadi muda wa mwisho kabisa, wapo tayari Wanasubiria tu mpaka nyakati za jioni saa 11 wanapelekwa shambani, wanafanya kazi. Sisi tuwe tayari, tusifikiri kwamba tumechelewa. Bado hatujachelewa kumuongokea Mungu, bado hatujachelewa kuacha dhambi na kumrudia Mungu. Usije ukaona wengine ambao wametangulia, ambao kiroho sasa hivi wako juu, ukafikiri na wewe bora tu nibaki kwenye dhambi kwa sababu wengine wameshatangulia. Hapana, hata wewe amua sasa hivi, utashangaa. Wengi walioamua hata wamekuja kuwapita wale ambao walikuwa wameshatangulia. Kwa hiyo usiogope, maisha ya kiroho ni muda wote. Saa ya wokovu ni sasa, anza sasa. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.